Waziri wa Leba anayeondoka Simon Chelugui na aliyependekezwa kuwa waziri mpya wa leba Florence Bore.
Wawili hao walizungumzia haja ya kuongeza maafisa wa leba kwenye ubalozi wa Kenya nchini Saudi Arabia ili kushughulikia maslahi ya Wakenya wanaofanya kazi katika taifa hilo la Kiarabu. Gichuki Wachira anaripoti kuwa mama mmoja wa umri wa miaka 72 anataka usaidizi wa kumrejesha nchini bintiye anayeugua kutoka Saudi Arabia anayedaiwa kupewa sumu na mwajiri wake.
Katika kijiji cha Bomorenda huko Kisii Kusini, Eunice Kerubo mwenye umri wa miaka 72 anasubiri msaada wa serikali kumrejesha nyumbani bintiye anayeugua kutoka Saudi Arabia, ambapo anadaiwa alipewa sumu na mwajiri wake. Kulingana na mjane huyo, bintiye mwenye umri wa miaka 24 Zipora Gesare alienda nchini Saudi Arabia mwaka mmoja uliopita na amekwama nchini humo akiwa na machungu ya tumbo baada ya kupewa sumu.
Alienda kunitafutia anijengee nyumba, lakini akifika Saudi Arabia anakuwa mgonjwa, sijui watu hao walimwekea sumu. Sasa yeye ni mgonjwa ya ajabu.
Kemu Mashila aliyekuwa na Zipora kwenye kituo kimoja cha wafanyikazi waliodhulumiwa kabla ya kufaulu kurejea nchini, anasimulia masaibu aliyopitia nchini Saudi Arabia.
Alipewa sumu na bosi wake mwezi wa 4, hajaipata matibabu hadi wa leo tu, amelala tu hapo deportation. Msichana yote mwenye anataka kwenda Saudi Arabia, usijaribu please, tafuta tu kitu unaweza fanya Kenya, inaweza kusaidia. Saudi Arabia kuna mateso, kuna kupigwa, kuna kunyima chakula, salary unaweza fanya kazi usilipwe, alafu kuuliwa ni real.
Huku Wakenya 62 wanaofanya kazi nchini Saudi Arabia wakifariki mwaka huu pekee, waziri wa leba anayeondoka Simon Chelugui alijipata pagumu alipotakiwa kuelezea mikakati iliyowekwa kuwalinda Wakenya nchini Saudi Arabia.
It is not normal that 85 people can die. We have housekeepers in Nairobi and maids, but 85 of them have not died. So what is the explanation? Because they owe this country an explanation.
The way to go would be now enhancing our number of labor attaches. Specifically, the country we're talking about is 3 times or 4 times Kenya. And one labor attaché is not enough. It's not able to deal with these issues.
Florence Bore aliyependekezwa kuhudumu kama waziri wa leba pia alielezea hatua atakazochukua kuwalinda zaidi ya Wakenya 200,000 wanaofanya kazi nchini Saudi Arabia.
My first action will be to look at, if I'm approved by this committee, is to be able to discuss with my counterpart in Saudi Arabia to be able to see what we can do to improve the conditions of these migrant workers. We'll be employing about 10 labor attaches that will be able to spread them across Saudi Arabia in various cities.
Huku wizara ya leba ikiahidi kushauriana na serikali ya Saudi Arabia, familia kama ile ya Eunice Kerubo inatumai wapendwa wao watarejea nyumbani wakiwa salama. Gichuki Wachira, Dira ya Magwiji.